Bandari ya Mkokotoni imekuwa tegemeo kwa wakazi wa kisiwa cha Tumbatu na hata baadhi ya wasafiri kutoka Tanga ambao hutumia majahazi na vyombo vingine vidogo kuingia na kutoka kisiwa cha Unguja. Kutokana na kuongezeka kwa mahitaji kwenye bandari hiyo, serikali imejenga bandari mpya ambayo inazinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi na kuelezea dhamira ya ujenzi wa mradi huo.
Ujenzi huu na madhumuni ya kuendelea kuufungua mkoa wa Kaskazini kiuchumi. Matarajio ya hapo baadaye ni kuona kuwa bandari hii inaboreshwa zaidi ili kuwezesha meli kubwa za abiria nazo ziweze kutumia bandari hii. Hayo ndiyo mategemeo ya serikali, kwani kama nyote mnavyoshuhudia, mji huu unaendelea kukua kwa kasi.
Gati hii tayari imekamilika kwa mujibu wa design ya awali na kazi inayomaliziwa sasa ni kuchimba kwa kuongeza kina cha maji kufikia mita 2.5 wakati maji yamekupwa, yani low tide, na itawezesha kuhudumia meli za Landcraft zenye uzito wa tani 1500.
Nao baadhi ya wananchi wamesema kuanza kutumika kwa bandari hiyo kutafungua fursa za kibiashara kati ya kisiwa cha Unguja, Tumbatu na Tanga.
Nimefurahika sana kuona bandari hii imezinduliwa na tutafaidika sana hasa kwa sisi watu wa Tumbatu Jongowe.
Kupunguza masafa yale makubwa ya kuelekea kule na kurudi. Kwa kila kitu ambacho kupitia bandari hii nafikiri itakuwa na mafanikio makubwa sana kwa wananchi wa kawaida, lakini hata kwa serikali na mambo mengine kama hayo.
Kuzinduliwa kwa bandari hiyo ya Mkokotoni kutarahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo kutoka kisiwa cha Unguja na maeneo mengine.